Yes.
Anaitwa Mr. Saburu,
Kama kuna watu mazee walikula poa sana hii Christmas, basi ni yule goalkeeper na nani?
best player na top scorer,
The best player. No, isitoshe bana, wanakula 20,000, si ndio? Na kuna kula ya timu tena.
na wanakula ya timu. Ya timu hatukuongelea, labda walipewa 20 pia, waligawana 20, 25.
Yeah, si ndio? Si umejua 25, tupige hesabu ya 25 players. Bye bye 500.
Hahitaji shule kujua kwamba
70, yeah. Na juu tena ni best player, lazima tena angeongezeka.
ndio hiyo. Wacha nikwambie, hahitaji shule kujua kwamba hiyo hesabu Boxing Day kuna mtu wa kulala nyumbani.
Yeah. Yeah. Watu walikula je? Yeah. Oh, okay, basi hebu niambie bana, kuna yule anadharau mpira sana mzee, unaweza mwambia kandanda?
Kandanda. Wacha nikwambie kwamba kandanda ni kitu muhimu sana.
Yeah. Yeah. Kuna yule tu anasema yeah.
Mtu ambaye wacha nikwambie, unajua mchezaji ni mtu ambaye ni disciplined sana.
Yeah. Discipline kabisa.
Huyu jamaa huwezi mpata kitaani anazurura.
Yeah. Yeah.
Huwezi mpata kitaani mlevi.
Yeah.
Huyo ni mchezaji.
Yeah.
Huwezi mkampata, very disciplined.
Yuko discipline kabisa. Yeah.
Huyu jamaa anajua kwamba ikifika saa 10 naenda mazoezi.
Yeah. Yeah.
Akitoka mazoezi anakuja nyumbani aoge, ale, hakuna kingine atafanya, atalala tu.
Yeah. Apumzike.
Unajua kwa nini? Ashachoka, anaanza kupanga kesho.
Ashachoka. Anapiga hesabu ya kesho. Yeah.
Sasa kuna huyu mtu ambaye kijana anazurura mitaani hapa.
Ah, bweke kabisa yule.
Anazurura tu kabisa.
Yeah, anapiga maraundi
Unataka kuniambia si yako na muda wote wa kufanya huu ujinga wote wa ulevi, mambo mengine mabaya mabaya, kujiingiza kwa
kufanya kitu kabisa kabisa. So kwa ulevi, mihadarati hivi nini.
Ndio naomba sana viongozi.
Hebu mazee, hebu ongea viongozi kitu bana.
Wacha niwaambie viongozi muweze kusupport vijana.
Yeah. Yeah. Kabisa bana.
Ngoja nitoe mfano.
Mfano wa kwanza nani?
Kuna tournament ambayo iliweza kufanyika hapa Masinjeri.
Yeah, naikumbuka hiyo siku mimi nilikuwa siku ya finali.
Hiyo ni Menengai West, eh?
Siku ya finali mimi nilikuwepo.
Menengai West.
Nilikuwepo hadi kulikuwa na wale watangazaji niliwaona bana.
Mimi sitaki kusema, maana nikisema nitaharibu.
Yeah. Hapo utanichamba. Mimi niko tayari hapo.
Nikisema nitaharibu, unajua?
Sema sasa.
Niharibu au nisiharibu?
Au siharibu. Ama haribu, haribu tu, haribu.
Acha niseme hivi. Unajua hiyo tournament ilikuwa watu waliweza kughadhabika sana.
Haribu, haribu, haribu. Yeah. Yeah. Ah,
Maana watu walikuja wamejipanga sana, walitarajia watavuna unono sana, lakini mambo yakawa yakawa, unajua.
Yeah. Hiyo siku eh. Yeah. Ya mambo ya mshike mshike vipi hapo?
Mambo yakawa yakawa, unajua. Alafu mshindi akapewa hela zingine jamani.
Yeah.
Ah, jamani.
Nasema pole bana, hata usitaje basi.
Ai, hata kama jamani, hata kama ni kuinua vijana hapo mliwapotezea muda.
Achana tu. Eh, kabisa.
Mimi nasema kweli na siogopi.
Yeah.
Si atakaye nifuata aje anifuate.
Kabisa, wewe ambie bana, wewe lipua, wewe lipua, wewe lipua.
Mimi siogopi vijana ambao walikasirika sana, wakaweza hata kufunga lango kuu kule kwa sababu ya zile hela ambazo waliambiwa mshindi alipata.
Eh, yeah. Ukiwemo. Yeah. We, una
Ukisikia kule Mosop unasikia pesa.
yeah. Pesa bana.
Unasikia pesa.
Ujue half a million. Ujue kwanza
Kuna hafa, wacha kwanza, kuna tofauti ya 500,000 na half a million.
na half a million exactly. Nilikuwa nataka kuja kwa hiyo point kabisa. Hiyo point ile. Unajua ukiambia mtu 1,000, niko na 500,000.
Thousand.
Nataka nikupee. Uambie mwingine ama umwambie tena niko na half a million. Utachukua gani?
Uambie mtu uko na 200,000 na uambie mwingine uko na 0.2 million.
Yeah.
Mtu ataenda kwa million.
Si ndio? Atena jina, wewe jina inauza.
Maana anaona million ni mingi. Unajua Mosop alipewa 500,000, a half a million.
Uzito wa jina. Half a million.
Alafu Menengai West, hey, jamani sitaki kutaja.
Yeah. Nyamwaga. Hutaki kutaja.
Nikitaja nitaharibu, unajua.
Utaharibu kabisa. Yaani hapo na kusupport hakuna haja utaje.
Nitaharibu. Pesa ambazo haziwezi nunua maji, wacha tuseme ukweli.
Haiwezi.
Vijana waliweza kughadhabika sana, japo viongozi waliweza kusema kwamba wanatunza vijana, wanawainua vijana, wanakuza vipaji.
Hiyo ni kuwa talanta. Yeah. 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 Lakini hiyo ni kuwa
Lakini tukisema ukweli ni kuua vipaji.
yeah. Uje kuna point moja nataka kusema kwamba uje mchezaji, si ndio, anategemea ile pesa kidogo ambayo inatoka maybe kwa ni toka maybe kwa politician. Ile pesa kidogo sio non politician.
Wacha leave alone politician. Unajua kuna tofauti ya pesa ya politician na pesa ya county.
Yeah. Yeah, exactly. Yani county pale hivyo.
Unajua? Sasa kuna ile pesa ya sports ambayo ni lazima vijana wapewe.
Basi ndio nasemaje, mchezaji anategemea pesa kidogo ile inatoka wapi? Kwa county, si ndio? Kwa county. Na ikuji kila mwezi kama mwenye ameajiriwa.
Inakuja kila mwaka.
Umeona? Maybe kwa mwaka mara moja.
Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka. So hauwezi compare na wewe mwenye unalipwa kila mwezi. Sawa. Sasa hizi pesa zikitolewa kwa county, hakuna haja ya kunyanyasa mtu. Mpe haki yake yote.
Yote.
At least itamjenga.
So kuna kwamba wacha kwanza, mimi unajua mimi huwaga nakupea mastori.
Yeah, Ah, nipashe.
Wacha kwanza nikupashe. Najua hujui.
Ah, mimi sijui pale hivyo.
Najua hujui.
Wacha nikae hivi.
Kaa kitako basi wacha nikupe story kwanza.
Ah, sawa, wacha nikae kitako maana nikasikize tu. Yeah.
Kuna vijana watatu ambao waliweza kukamatwa kwa sababu ya hiyo tournament.
Yeah, walileta vurugu au vipi? Ama ni ile
Wacha, kuna vurugu na kuna kudai haki.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Hao vijana waliweza kulala sikukuu. Unaona sikukuu pale wewe ulivyokuwa unakula minyama nyama.
Ehe.
Unabadilisha leo, leo ni kuku, kesho mbuzi.
Ni unabadilisha diet yani, si ndio? Yeah, kesho nataka fry fry.
Nataka choma, nataka kaanga, nataka fry, nataka, unajua?
Eh, yeah.
Kuna vijana ambao walilala sel.
Hiyo siku.
Hiyo siku, siku ngapi?
Wakati siku mbili.
Siku ngapi? Si siku moja, siku ngapi?
Yeah, siku mbili. Siku mbili.
Siku mbili,
Wanakula sukuma za kule.
kwa sababu ya hiyo tournament ambayo haikuwa na hela.
Yeah. Sukuma.
Unajua?
Yeah.
Hao vijana
Hao vijana walikuwa ni wachezaji ama ni wachezaji bado?
ni wachezaji, mmoja ni captain wa timu na wengine wawili ambao
Ehe. Unajua ukisikia captain kwanza umejua anapigania timu.
ndio, na ilikuwa ni vibaya sana.
Yeah, captain unajua yeye anapigania timu. Yeah.
Hapa Menengai West, unajua waliweza kufungiwa kule police station wakisemekana kwamba walizua vurugu.
Ehe. Yeah. Vurugu. Yeah.
Na mitandao watu wanasema sema, unajua mimi sisemi, maana nikisema nitaharibu, maana mimi nina mengi ya kusema.
Ah, siku moja bana utataja watu wanasema sema. Wakina nani hao? Watu wanasema sema.
Watu unajua mimi nikisema, wacha nikwambie, unajua umbea wangu uko mpaka na risiti.
Nani wanasema? Eh. Yeah. Yeah. Umepewa tikiti.
Ukiniitisha mimi nakupa.
We, iko wapi?
Ukisikia mimi nasema sema, jua lipo, lipo na lipo na leseni.
Yeah. Jua lipo. Lipo. Sio laja. Sio laja, lipo. Si ndio?
Na leseni pia risiti mimi nakupa.
Ndio hiyo ah.
Mimi nakwambia wana ngoja, nina video.
Sawa, kesho bana kuja na risiti. Ama uko nayo hapo? Eh.
Hata sio audio, nina video.
Uko nayo?
Na video watu wanalalamika.
Eh.
Watu wanasema vijana hao wanafaa kuachiliwa.
Yeah.
Vijana hao walikamatwa kimakosa kwa sababu ya ofisi.
Kimakosa kabisa. Hiyo kutetea haki ya,
Kwa sababu ya ofisi ambayo mimi sitaweza kuitaja.
yeah.
Wanaojijua watajijua wenyewe.
Wenyewe, yeah.
Mimi siogopi mtu bana, nina risiti.
Yeah.
Na pia hiyo siku pia ya rabsha nilikuwepo.
Yeah. Ulikuwepo ukajionea.
Nilikuwepo na nikachukua risiti yangu.
Kumani.
Nilirekodi. So siwezi so mwanangu mimi ngoja, mimi siwezi nikafanyia chochote.
Ah, hiyo risiti tutaiweka hapa. No, wa kweli. Sababu uko na risiti.
Yaani nina risiti. So nikikwambia niko na license, nina risiti.
Okay, tunasema uko na license. Yeah. I know wa kweli.
Nachokisema mimi ni ule mbea ambaye ana risiti.
Yeah. Yeah, umbea ukweli.
Nikikwambia watu wanasema sema, sikuambii kitu ambacho sikifahamu.
Yeah. Ni ukweli.
Wanasema sema mimi speaker tu.
In short tunasema lipo.
Lipo.
Lipo, sio laja, lipo.
Sio laja. Na vijana hao baada ya kukamatwa, mtu ambaye aliweza kuwasaidia sana, mimi nasema kweli, ni MCA, ni MCA wa Mosop.
Yeah. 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 Wamasoko.
Anajulikana kama Dokte.
Yeah, doti.
Dokte.
Doti ni doctor man.
Ni Dokte.
Doctor, hey.
Dokte.
Yeah.
Huyu jamaa aliweza kuwa mchango mkubwa sana.
Yeah, hadi kwa
Kutoa vijana, ukikumbuka kwamba hao vijana si wa wodi yake.
yeah. Kabisa.
Si wa wodi yake kabisa.
Kumaanisha vijana hata kama sio wodi wake, wodi yake, si ndio? Kumaanisha vijana wako na umuhimu sana kwa society.
Kwa society huyu Dokte ni wa Mosop.
Yeah. Yeah. Mwakina alikuja.
Hao vijana ni wa Menengai West.
Menengai West.
So nikikwambia kwamba Dokte ni mtu muhimu sana kwa jamii, najua anachokisema, hata watu wanasema sema.
Yeah. Exactly. Wanasema
Hata watu wanasema sema kwamba Dokte ni mtu muhimu sana.
yeah. Hey.
Alikuja na akasaidia hao vijana.
Yeah. Kabisa.
Hao vijana waliweza kutoka, wanaitwa Dokte.
Tena congratulations bana. Anaitwa nani Doti? Doctor. Doctor.
Dokte with a capital D.
Doctor.
With a very capital D.
Exactly. Exactly mazee.
Huyu jamaa alicome through na akaweza kutoa vijana watatu ambao walikamatwa.
Congratulations man. Yeah.
Unajua ilikuwa one phone call.
Wow.
Unajua Dokte ni mtu ambaye one phone call anafika na anafanya mambo.
Imetosha. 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 Sasa bana, sikia.
Sasa uniambie ningekuwa na labda wangekuwa na namba ya Mr. Samburu.
Hiyo ingekuwa simu. Ingekuwa aje?
Ah, jamani. Acha tuachie hapo leo, lakini wanasema hivi ndio vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana Nakuru.
Ah, kwa leo bana. Yeah. Yeah, hapa Nakuru County.
Hapa na pale, hapa na pale, unajua Masinjeri nimewapasha yenu, unajua.
Yeah. Kuna Kiamunyi
Kiamunyi walikuwa tu hapo, walikuwa tu pale,
walikuwa pale. Yeah, senta gani Bahati pia.
Wanasema Bahati pia walikuwa pale.
Yeah, walikuwa pale. Yeah.
Bana.
Nakwambia kumenoga.
Noma, kumewaka.
Kumenoma.
Hata akiwa akirejea anasema mambo imechemka.
Noma. Alafu wacha nikuibie siri.
Hey, acha nifunge.
Unajua mimi ni mtu ambaye
Usisikize bana, hii ni kasiri, usisikize.
acha nikuambie.
Yeah, sikiza, nasikiza.
Kuna wanasema sema pia.
Hey.
Wanasema sema, wanasema sema kuna kitu ambacho kinatengezwa, kuna kitu ambacho kinatengezwa
Wanasema semaje? Mtangazaji asisikize. Kiko jikoni.
cha mpira cha kandanda.
Jikoni. Ehe. Ehe.
Kuna kitu ambacho kinaiva jikoni, wanasema anaitwa nani?
Jikoni. Yeah.
Anaitwa Mamba.
Mamba.
Sijasema mtu, anaitwa politician Mamba.
Mamba politician au mamba wapi? Mamba.
Anatengeza kitu. Hiyo ni siri, sijasema, watu wanasema sema.
Ni siri chini ya maji. Hii sasa inaiva mwaka mpya.
Hii inaiva hivi hivi karibuni.
Mwaka mpya.
Yaani nitakupasha pia, unajua utakuwepo, mimi nitakuwepo.
Mwaka mpya.
Si unajua mimi ni mbea jamani. Acha niwaambie.
We. Hii siri bana sio yenu, hii siri ni yetu. Ni yetu hapa.
Mimi ni mbea halali zaidi ya Shilawadu, shirika la umbea duniani, ndio mimi sasa.
Yeah. We, ndio wewe. Nimefika kwenye wanasema sema.
Sasa wanasema sema. So vijana wa mtaani ambao wanacheza soka, ambao wanacheza mpira wa mikono volleyball,
Yeah. Yeah. Unajua mkono pia kuna handball.
namaanisha volleyball.
Lakini sema volleyball, yeah.
Wanastahili wakae ngangari, unajua kama ni mazoezi wakayafanya, unajua mambo yanachemka, yako karibu kuchemka.
Mambo yanachemka kila siku, yeah. Mambo yanachemka pole pole. Yeah.
Afu nasikia haitakuwa rahisi.
Wanasema semaje tena?
Wanasema sema itakuwa ya wodi zote nne, Visoi, Mosop na Menengai West, afu hiyo nyingine mimi sijui, lakini kuna hela, pesa zipo na wana ngoja, hata sisemi, nikisema nitaharibu, lakini wanasema sema kwamba kuna pesa, pesa zipo na wanaomba sana mheshimiwa the beautiful lady of Nakuru County, mama wa county,
Yeah. OG. Pesa zipo. Zipo. Wodi ngapi? Yeah. Utaharibu. Okay, sawa. Wanasema semaje? Ehe. Pesa zipo. Zipo. So Ehe. Mamba. Ehe. Mama County. And Susan.
Susan, Susan Kihika na baba wa county.
Ehe, exactly. Yeah. Yule Mama County.
Unajua baba wa county, nikisema baba wa county ushaanza kuona milioni.
Namjua, yeah, si ndio yule, nimeziona, nimeona hapo milioni bana.
Ushaanza kuona milioni. Milioni. So wanaomba kama waje wa chip in.
Milioni ndio hizo.
Unajua mama akija ni sawa, waje kivyovyote, waje kivyovyote, hata waje kama guest ama ni sawa, waje.
Yeah. Shareholder ma partners. Shareholder, hata ikuwe shareholder partners, hii ni county ni yao. County ni yao. Yeah.
Unajua nikisema baba
Nimtaje ama vipi?
namaanisha Mr. Saburu.
Yeah, okay, ushamtaje.
Nikisema mama namaanisha nani?
Susan King.
Na ukisikia baba na mama wanakuja,
Jua mambo iko sawa.
alafu unajua nilikutajia hapo awali kwamba baba akija kuna milioni.
Kumechamka. Si ndio milioni. Okay, nilisema this time round mazee itapitia milioni.
Unajua kwa wodi walitoa zaidi, ngoja kwanza, kwa wodi walitoa zaidi ya milioni 2 kufanikisha mchongo huo mzima wa tournament.
Yeah. Hii ndio mwanzo. 2. Yeah. Yeah, milioni 2.
So ni wadi ngapi?
3.
Wadi nne zinakuja pamoja kucheza tournament.
4 zinakuja pamoja. Yeah.
So nataka
Unajua kwa zile wadi pia kuna MCA umejua.
kuna MCA
Wata? Umeona?
na watu ndio wanasema sema, kuna semwa semwa.
Wanasema sema.
Mimi sisemi chochote, watu ndio wanasema sema, lakini kusema sema huo kuna risiti.
Aya. Yeah. Kuna receipt ipo.
Kuna risiti.
Receipt ipo. Wewe unafanya tu hivi, receipt ndio?
Risiti, ukiuliza swali nakwambia jamani, risiti hii hapa.
Receipt ndio hii. Aya, shika.
Haya, angalia matokeo.
Pokea. Pokea receipt yako.
Nilipokea.
Ndio hiyo. Exactly.
Mimi nikikwambia kwamba wanasema sema inabidi unaamini.
Uko ndani yani. Umeona? Bila doubt.
Hakuna kudoubt.
Yeah.
Jamani, ushawahi sikia kuna watu wanasema dark humor.
Dark humor.
Dark humor. Dark humor, yani zile vichekesho ambazo si poa.
Basi si poa.
Lakini unacheka, unafurahi.
Lakini unacheka, lakini unafurahi. Unaona siku yako inakuwa siku yako inakuwa sawa.
Dark humor. Wacha nikupe moja mfano wa dark humor.
Gani hiyo basi? Nimetega sikio bana, acha nisikize.
Dark humor.
Mimi ni wa kusikiza tu. Yeah, mimi niko hapa kusikiza tu.
Kuna mtoto aliuliza mamake, "Mom, what is dark humor?"
Yeah. Hey.
Mamake akamwambia, "Unataka nikupe mfano wa dark humor?" Mtoto akasema, "Naam, naomba unipe dark humor."
Yeah, kama hivyo. Yeah.
Akamwambia, unaona
Nani yule?
yule mlemavu ambaye hana mikono?
Yeah, nimemwona.
Nenda umwambie apige makofi.
Hiyo ni kali.
Mtoto akamwambia, "Mama, mimi sioni, mimi ni kipofu."
Kipofu.
Mama akamwambia hiyo sasa ndio dark humor.
Hiyo ndio dark humor. Yaani kitu ambacho hakiwezi tenda fanyika.
Mtoto kipofu anaambiwa aone, aende akamwambie mlemavu ambaye hana mikono apige makofi.
Kipofu hawezi ona. Apige makofi. No more, haiwezi.
Hiyo ndio dark humor.
Dark humor.
Ni kama kusema pia hivi, kiziwi anasikia baridi kweli?
Wanasema sema, Hapana.
Kwa nini asisikie baridi?
Ana masikio.
Okay, hiyo pia dark humor. Eh? Alafu hivi
Yeah.
mwanamke
Yeah.
Mwanamke kipofu anaziona siku zake za mwezi.
Yeah.
Utajijua mwenyewe, wanasema sema.
Hawezi siona.
Mimi sijasema.
Wanasema sema. Wanasema sema.
Watu ndio wanasema sema.
Wallahi.
Alafu acha nikupe nyingine.
Nyingine, yeah, hey, twende.
Dark humor.
Dark humor ndio inakuja.
Mimi ni dark humor, sijasema kitu chochote. Nasema wanasema sema.
Wanasema sema.
Wanasema, sio mimi nimesema.
Wanasema sema. Wacha tusikize wanasema semaje.
Wanasema sema.
Yeah.
Wanasema sema. Hivi Yesu.
Yeah.
Hivi Mungu.
Hujamezaliwa.
Ngoja, ndio. Hivi Mungu.
Yeah.
Mbona hakumuua shetani akamuua mwanake? Sababu ya shetani.
Sababu ya shetani. Shetani, mbona kumuua shetani juu sababu yeye ndio tatizo. Si ndio?
Akamuua mwanake.
Clear the way. Amtoe shetani.
Dark humor. Mimi nakaa kimya, wanasema sema.
Akasema So tunangoja comment ya Yeah, tunangoja comment pale.
Tafakari ya babu.
Si ndivyo?
Kama wewe unajua dark humor pia unaweza uka
Dark humor bana.